Habari zenu? How are you ni? How are you ni? How are you ni? Imagine Dave ameenda Ukambani. Lakini senior, uko na akili nzuri lakini saa zingine acha story za jaba. Achanga story ya jaba. Umesema Charles amepata kazi nje. Hiyo ni kitu serious. Hao watu ni wachawi, wamejua kila kitu, ukiwadanganya wamejua. Eh, hao sio watu wa kawaida. So you need to know and you need to be very careful what to speak to them. Because watu wachawi wamejua, hao ni wewe, hao ni Wakamba, my friend. Hao ni Wakamba. And whatever you speak to them, whatever you say, whatever you speak there, hao si watu wa kawaida. Mtu ambayo ako na nguvu ya kuweka binadamu aongee na ng'ombe, but sio binadamu wenzake. Huyu si mtu wa kawaida. So don't speak something ambayo umejua utajifunga wewe mwenyewe. Hao watu ni wachawi. Hmm? Nisikia unasema Charles anaenda kutengeneza ndege, amepata kazi ya kutengeneza ndege Dubai. Ya, sina Dave, unanifurahisha. Alafu mabingumu uliuza ng'ombe. Ulipewa ng'ombe ukauza. Sasa hii umeweka makende yako hapo. Unangoja nini? What are you waiting for? You could have died by now. You are the causes of this. Whoever told you ung'ang'ane na Charles umemwangaishe huku, mtome Zanzibar, mregeshe huku, really did a bad thing. But I know all those that you are doing them out of your mind. So I can't contradict. I can't contradict that on, you know, it's, and it was not your wish to do it, eh? It was not your wish to do all those. And that's why I'm saying you are doing them out of your mind. You see? So sometimes mimi nakaanga chini najiuliza, hao washenzi hao wakina Malaika Norway, wakina this girl, this person, how do you call her? What do you call him? Dante, huyu mapengo guy, meno inanuka kama sewage. This guy, there's another person here anaitwa Jerry, Jeremia, Jerry. Shenzi kabisa. Kuna mwingine hapa Changanyika, Nuru wa uzima. There's another person hapa anaitwa Auma, uko na mapua kubwa, anaitwa nani? DMK. Nyinyi saa hii mnafaa mtukujie na kitu, utuambie hata kama Dave is acting surely. Dave anaweza enda Ukambani aweke hao wazee chini ati waongeleshe kuhusu mambo ya Charles. Hao wazee walipigiwa simu wakuja hapo na hayo maneno wanasema. Kwani ulisikia leo wakiwaambia waseme? So sometimes think twice. Think before you speak. Then think towards your stupidity before you speak something. Yeah? Think towards your stupidity. Do you hear me, Malaika? Think towards your stupidity before you address something. Think towards your shenanigans things and think twice. Think towards your bulangata, blood fucking, blood incomplete, masikio ya choo unakaa kama cover, toilet cover. Mapua yako inakaa kama toilet cover. Dante, ulimi yako inakaa kama nini? Kama inaitwa naji hii kitu inaitwa aje? Hii kitu ukigonga kichwa yake huko unatembea na matako yake hivi. Ukigonga matako yake anatembea na kichwa. Ukigonga kichwa anatembea na matako na mguu mingi, inaitwa millipede. Millipede ama hii kitu inauma. Ikikuuma leo, ukiuma leo saa 8, kesho saa 8 unapona. Hiyo kitu inaitwa nini? Millipede. Kijaluo inaitwa nyatiende ng'eny. Kwa Kizungu sijui inaitwa millipede. Yeye naye kichwa yake imekuwa round kama watermelon. Amepaka kichwa yake ile shampoo ile ya black, ile ya 20 bob, sijui ya 20 bob, maybe 30 bob. Amepaka alafu ameenda akafanya katwa kichwa, kichwa yake imekuwa round kama full moon. Huh? Jerry, kichwa yako imekuwa round kama full moon. Sasa unatukujia.
Yule DMK kule na kichwa yake imekuwa kombokombo kama chapati ambayo imepikwa na mtu ambaye hajui kupika. Eh? Eh? Sasa unatukuja unatuambia Dave is acting. Sijui Dave is robbing money. Sijui Dave is taking money. Now you never send your money to Dave. You've never. Wao watu unaongelelea wasitume pesa. Hao watu wako na roho ya kusaidia. Sasa we busy, we kaa hapo uongee, ongee pusi zako zote. Ukimaliza, enda ukakojoe ukalale. Kila kitu kuna mwisho mama, baba, eh? Kilichokuwa na mwanzo lazima ikuwe na mwisho. We ongea, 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 ukimaliza kojoa ukalale. Ongea, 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 ukimaliza enda ubrush meno, na usikose kubrush, maana nyinyi nyote mdomo yenu inanuka kweli kweli. Dave amechukua muda yake akakaa na hao wazee chini hadi waongee vitu za maana. Wewe unakuja hapa na perepere matiti melala, imekaa melala kwa kitovu. Sijui zingine tu unaweza fanya kwa sababu umepewa pesa. Sasa huyu Malaika pia kuna akili ya kuconfuse mtu. Sijui Fred pia uliona nini kwa huyu jamaa, huyu mama huyu. Huyu wakati ulikuwa unakula, alivaa bra ama alikuwa na matiti bila lolote? That's my question. When you were eating this woman, alivaa bra, hizo matiti zikakunjana zikasimama, ukaona yeye ni msichana ama aliziwacha tu bangala? Bangala, bangala suari, Bangladesh. Usaiona mzee wa ikula? Unajua kuna wasichana wengine wameshazaa lakini hakai kama amezaa. Lakini kuna wale amezaa tu mtoto moja, alafu aende akutolee bra. Sasa ati gik moko mit tuge, ati kila kitu ni tamu zikiwa uchi. Sasa kila kitu ni tamu zikiwa uchi. Sasa hii matiti yako ina ukikaa hivi, usikudi hivi matiti inaguza mattress. Alafu nikue tena tikue tu na moral tunakukula. Nikue tu na moral. Zile sasa nafanya shenzi. Pumbavu Tecno Spark 10. Kwea. Zingine unafanya tu juu pesa umepewa. Yaani wezi, wezi. Malaika naye ni malaya anakula na kila mtu. Ndio ule amemkula huko. Tena Dave alikuwa anataka Dave huko. Kuna wakati mimi pia amenitaka huko. Mimi naangalia nyasi sasa bwana. Siangalie tu matakataka hizo umebeba. Mimi naangalia nyasi. Matako yako imekuwa flat kama kiuno ya nyoka. Alafu unakuja hapa unatupigia kelele online hapa. Mimi nitapiga nyinyi hadi nipotee na nyinyi bana. Nitapiga nyinyi vita hadi mpotee nyinyi nyote. Furthermore, mimi hakuna kitu unaweza nifanyia. Ukituma mtu kwangu, mimi nitamuua. Hiyo nakwambia ya ukweli. I will shoot him. Because hakuna kitu siwezi fanya. Ukituma mtu kwangu kuja ni sijui ya kuja ni kidnap. Better unless ukidnap wale wote wameni around. Ukidnap wote hadi hizi waya ukate yote. Ukishakata hizo waya zote ndio kuja ndio utanifikia. Muda sikudanganya unitumie mtu. Mimi ni mbaya. Mimi ni mbaya. Weka mawe. Mimi ni mbaya. Huwezi kuwa unalala na mtu, unalala na huku, unalala na huyu mtu, huyu unalala na huyu, ukishalala na hao watu tena wengine wakikataa usilale na hao, unakuja wanawatusi. Wengine wanawaonga, aenda wakikidnap Fred. So wewe unajua huyu, wewe unajua who is DCI? DCI yako na intelligence. Mimi sasa hata ukikuja hapa, mimi na saa zingine nakaa chini najiuliza, kwani hawa wasichana wana confuse hawa watu waje? Mimi hata ukuje na matako ime omera, ukuje na nguo hey, ati omera, ukuje na nguo fupi, ati unakuja ati hello, I miss you. Kwanza you miss your mom. Go and miss yourself, don't miss me. Hi, uko wapi? Hata ufanye sauti yake kuweka kama nyororo. Uko wapi? Uncle Simeon. Kwanza nitakuuliza we ni wa nani? Umetoka wapi? Umetumwa na nani? Na unataka nini? Are you stupid? Mimi kuniattack. Kwani mimi ndio nataka msichana ambao mimi ndio nimemapproach. Sio msichana anani approach. Malaya nini?
Unani malaya nini? Unani approach kama nani? Ati sasa mtu amekupea namba yangu, hebu tongoza huyu Simeon, mwambie hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Atakuja box, mwingie box. Mimi hata kama niko na kazi mahali, nimepigiwa simu, kuna kazi unataka ufanye ufanye. Kwanza natuma my intelligence. Kwanza I'm sending my spies. I think the spy, natuma spy wangu hapo. Anaenda chorora maneno hapo. Pata ni maneno hiyo iko sawa. Si mara hiyo hiyo. So mimi mkidhani mnanipangia ati mkuje ni nimekidnap na kidnap nyanya yako wewe. Wewe mnduki ya matako ndio nakuwekea, shame on you. Wachana na Sina Dave fanye kazi yake. Ghasia